Naam, nikukaribishe wewe mfuatiliaji wa Sports Updates kutoka hapa Manyuz TV. E bwana, joto la AFCON African Cup of Nation League nchini Morocco linaendelea kupanda kuelekea katika hatua ya 16 bora Januari hii ya 2026. Tanzania Taifa Stars katika hatua hiyo atacheza dhidi ya Morocco siku ya Jumapili tarehe 4 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Prince Moulay Abdellah huko jijini Rabat nchini Morocco. Ratiba nzima ya michezo ya hatua ya 16 bora ni kama ifuatavyo. Cameroon itacheza dhidi ya South Africa, Morocco itacheza dhidi ya Tanzania, Algeria itacheza dhidi ya DR Congo, Nigeria itacheza dhidi ya Mozambiki, Ivory Coast itacheza dhidi ya Burkina Faso, Egypt itacheza dhidi ya Benin, Mali itacheza dhidi ya Tunisia, Senegal itacheza dhidi ya Sudan. Katika hatua hii ya 16 bora ni mechi moja tu itakayoamua kama umeweza kusonga mbele au umeishia katika hatua hiyo. Mpaka sasa Tanzania imeweza kuzawadiwa takriban bilioni 4 na zaidi kutoka katika michuano hii ya AFCON African Cup of Nation tangia Tanzania ilipoingia. Ni kama zawadi kufikia katika hatua hii ya 16 bora, kuanzia hatua ya awali, makundi mpaka sasa 16 bora, ambapo katika hatua ya 16 bora Tanzania imeweza kuvuna kitita cha takriban dola 800,000 sawa na T-shillings bilioni 1.9 pamoja na milioni 300 za zawadi kutoka katika taifa katika magoli aliyoyapata kwenye michezo yake ya Uganda na Tunisia. Tanzania ikifanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya AFCON itachukua kitita cha takribani dola milioni 1.3 sawa na bilioni 3.1. Ikifika katika hatua ya nusu fainali itavuna takribani dola milioni 2.5 sawa na T-shillings bilioni 7. Ikifanikiwa kuwa mshindi wa pili itachukua dola milioni 4 sawa na T-shillings bilioni 9.6, na ikiwa bingwa wa michuano hii ya AFCON mwaka huu wa 2025-26 itachukua dola milioni 10 sawa na T-shillings bilioni 25. Naam, nadhani utakuwa umejionea mtazamaji jinsi gani Tanzania inapaswa kupambana ili kufikia hizi hatua. Yes, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia Manyuz TV kupata tetesi pamoja na info za michezo pamoja na burudani na tech. Tukutane hapo baadaye.